Rugambwa, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mababa wa askofu wakuu, maaskofu, mashemasi, mapadri, mashemasi, watawa wote wa kiume na wa kike, waamini ndugu zetu katika Kristo. Msifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tupo hapa kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa, kongamano la 53 kitaifa, kongamano la 5, tukiwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na tukijaribu kuangalia tunaona kwamba tafakari zote za kipindi hiki, tafakari zote, sala zote, mafundisho, mahubiri, nyimbo nzuri nzuri za wanakwaya kutoka sehemu mbalimbali, zote zinagonga hapo katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunaona kwamba senta kuu ni Ekaristi Takatifu, inalengwa kila upande, iwe ni kwenye sala, kwenye tafakari, kwenye mahubiri, kwenye mafundisho, kwenye kwaya, wote hapo tunagonga hapo, tunarudi hapo kwenye senta kuu, hapo kwenye katikati ya kanisa na katikati ya uzima wetu. Na kwa haki kabisa kufanya hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa Kanisa Katoliki kuweka makongamano haya, kongamano hili kila baada ya miaka 4 kiulimwengu na kitaifa. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kutuleta hapo kwenye hiyo senta yetu kuu, tuweze kuangalia tena kwamba tunatambua kwamba tuna jambo kubwa namna hiyo katika kanisa, na ni upendeleo wa pekee katika Kanisa Katoliki. Hivi tunatambua, na hapo kama tunatambua, tunakwenda kwendaje hapo, tunapaheshimu namna gani, na makando kando yetu na hilo fumbo kuu yakoje katika familia zetu, katika jamii, katika mazingira. Kumbe kanisa kuu, Kanisa Katoliki lina hekima na busara sana. Limetuwekea kitu cha namna hii. Kila baada ya miaka 4 tunarudi kwenye taifa lote la Tanzania, kutoka majimbo yote tuko hapa. Na hapa ndipo tunapotambua kweli kwamba Kanisa Katoliki na fumbo hili ni fumbo la pekee kabisa. Na ndiyo maana tulikuwa tunamwona Baba Askofu Masongole ametumia muda mrefu sana hapa, amepita kila mahali na kupanga viti vya kanisani na makanisa yakiwa amezeeka zeka yafanye ukarabati na viti vipangwe vizuri na ngoma na nyimbo. Sasa amezunguka kote, maana ni fumbo linaloguza kila mahali. Ni fumbo ambalo liko katikati ya maisha yetu. Yaani tunakushukuru sana Baba. Naona ulikuwa hujamaliza na ulikuwa hujaishiwa na nguvu, bado una mengi. Nilikuwa nangojea kidogo uongee juu ya pangoni, kwenye pango ya Christmas mambo yanapaswa kuwaje. Kwa sababu siku moja katika pita pita zetu nikiwa na kwenye adhimisho la Krismasi, sasa tumeanza misa ile ya usiku, nikaambiwa taratibu za hapa ni kwamba tunaenda kumsimika kwanza mtoto Yesu na kumfukizia. Sasa tulipofika kule lile pango hakuna kitu, ni wachungaji tu na ng'ombe. Serious. Wachungaji na ng'ombe. Sasa nikamwambia padri tufukizie, sio Tanzania, sisi tunapita pita sehemu nyingi. Sasa nikamwambia padri tufukizie. Akaniambia lakini hakuna shida, ndio asubuhi asubuhi tutakuwa tunahangaika hangaika, tutakuwa tumeshafanya kila kitu sawa sawa. Sasa kidogo nikaanza basi Mungu akanisaidia nikarudi altari, sikufanya chochote. Kweli nifukizie ng'ombe? Tunakwenda kule kumfukizia mtoto Yesu.
Hakuna wala Mama Bikira Maria, hata mtoto Yesu, hata Mtakatifu Yosefu, hata yani ni wachungaji na ng'ombe, tufukizie. Inawezekana na sasa hata kanisa letu la Tanzania kunaweza kuwa mambo ya namna hiyo. Lakini kwenye makutano kama haya na tunapohuishwa namna hii tunaweza kurudi. Sasa ndugu zangu, katika jioni hii tunaona ni kutokana na ile huruma ya Mungu. Bwana Yesu katika maisha yake, kazi yake ya ukombozi hapa duniani kama alivyokuwa amepelekwa na Baba, hakuwa amependa iishie tu, yaani kwamba amekomboa ulimwengu na Pasaka ikafika akarudi mbinguni. Hapana, alipenda kama tulivyofundishwa lile fumbo lote la mateso, fumbo la msalaba, yaani mateso ya msalaba, kifo na ufufuko, fumbo hilo la Pasaka liwe libaki daima katika kanisa. Iwe ndio kielelezo cha sadaka yake, libaki katika kanisa daima na libaki katika hali hiyo yeye mwenyewe aliyopenda, libaki katika Ekaristi Takatifu, baki katika Ekaristi Takatifu, yaani katika misa takatifu, na pia katika kwenye hali kama hii tunayokuwa nayo sasa. Mara kwa mara Kanisa Katoliki tuna hiyo tabia ya kuwa na baraka ya sakramenti kuu, kwa na kuabudu, na tunamweka Yesu katikati kama alivyo hapo sasa, ili tumwabudu. Kwa sababu gani? Tendo la kumwabudu Yesu wa Ekaristi, iwe ni kwenye haya makanisa madogo madogo, haya makanisa tuliojenga sasa hivi ya kuwa na perpetual adoration, kumwabudu Yesu wa Ekaristi muda wote, wengine ni mchana mzima, wengine ni mchana na usiku. Tendo hili sio kwamba linajitegemea. Tendo hili liko katika misa takatifu, katika ile sadaka kuu, hiyo sadaka kuu ambayo Padi Baba Askofu Masondole amesimamia sana. Iko katika ile adhimisho kuu, ilo takatifu, ilo linalounganisha mbingu na dunia. Sasa liko wapi? Liko pale kwenye mageuzi. Huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu. Sasa pale rubrics nasema tuinue, tuonyeshe Wakristo, tunyoshe, tuinue mwili wa Bwana ili watu waone kwamba Mungu ameshashuka duniani, ili waabudu. Alafu tena wanasema kikombe kile kitakatifu kiinuliwe. Sio kinachokuwa pale chini tunakiangalia hivi, mapadi wapya nao wasaidiwe, wanakibakisha hapo chini wanakaa hivi. Kiinuliwe juu, amekuja duniani huyu anayeunganisha mbingu na dunia. Yaani kwa hiyo aabudiwe. Sasa pale katika utaratibu wa kanisa aabudiwe mpaka lini? Maana kuna watu wa kukimbilia hospitali kuangalia wagonjwa, kuna watu wa serikali wako kule kwenye ile misa takatifu, lazima waende kazini, hawatafukuzwa. Kuna mashule. Kwa hiyo nafikiri tangu mwanzoni kwa utaratibu huo huo, hekima hiyo hiyo ya mama kanisa na busara hiyo, wakasema Yesu wa Ekaristi abaki bado na watu katika nyumba ile ile, kanisa lile lile aliloadhimishwa baada ya lakini pia baadaye kwa ajili ya kuendeleza lile tendo pale kwenye mageuzi, kwenye konsekrasi, watu hawakupata muda wa kuabudu itoshavyo. Ni Mungu huyu amekuja duniani. Kwa kweli zile dakika 2 hazitoshi, dakika 6. Kuna wengine wanajaribu kusema basi kwa kweli jamani, hapo mjue ni Mungu, wanakaa dakika 5 10, watu wanaanza kukohoa. Lakini hata ungekaa, hata baba paroko, hata ungekaa hapo dakika 20 bado huyu anahitaji kuabudiwa usiku na mchana, kuangaliwa tu. Yaani anatuangalia na sisi tunamwangalia, halafu tunampa mioyo yetu, na yeye sasa anaijaza hiyo elimu, hiyo elimu takatifu, hiyo elimu ya kimbingu, jinsi anavyopenda yeye mwenyewe. Ndugu zangu, yeye mwenyewe ndiye aliyependa kubaki katika Ekaristi takatifu Kwanza kabisa katika misa takatifu ambapo ndio kwenye senta, si sahihi mahali ambapo tuna vikanisa vya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Wakristo wengine wanafikiri kwamba anaweza kuamka asubuhi tu halafu akaenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa muda mrefu sana, lakini huku misa takatifu inaadhimishwa na anaona kwamba si kitu. Sio sawa. Unakwenda katika adhimisho la Ekaristi takatifu, liko katika misa takatifu, katika utaratibu ule ule aliyokuwa anatueleza Baba, utaratibu wa taratibu kabisa, na kufanya vitu kwa kadiri ya mpango wa mama kanisa. Tusilete mambo yetu ambayo baadaye yanaleta vurugu tu. Sasa sio sahihi, kwa sababu huyu misa kuabudu Ekaristi takatifu ni mwendelezo wa pale kwenye mageuzi. Hatukuweza kupata muda wa kutosha na kanisa likatuwekea hili. Kumbe ndugu zangu, pamoja na kwamba kumwabudu Bwana Yesu Kristo kwa namna hii sio misa takatifu, lakini bado tunapokuwa tumepata muda wa kusali misa takatifu alafu tukaja hapa, unakuta Wakristo wengine wanaacha misa inasaliwa hapa alafu wanakimbilia hapa, sio sahihi. Lakini hata kama asubuhi kuweza kufika misa, lakini ukaweza kufika kuabudu, safi kabisa, usiache. Ni saa nzuri sana, ni saa takatifu kukaa na mwenye mali Bwana, mwenye kanisa, na sisi wote ni wa kwake. Just imagine, yani mfalme wa wafalme yuko hapa. Mungu kutoka mbinguni ameteremka, yuko kati ya wanadamu, yuko pamoja na sisi. Kitu kizito kweli, kitu kizito. Na sasa yupo katika huo upole wake, unyenyekevu wake. Najua ni Mungu. Tungeweza kumweka hapa akakimbia mara moja alafu tukabaki na hilo remonstrance hapo, lakini mnyenyekevu. Pale tunapomweka anaheshimu mamlaka aliyotoa kwenye kanisa kwamba mkiniweka hapo ninabaki, mnaniabudu mpaka mtakapopenda mniondoe. Kwa hiyo yuko daima ni katika huo udogo wake, unyenyekevu wake, uvumilivu wake, ukimya wake. Yaani hata tukimwabudu hapa mpaka asubuhi, hutasikia mahali ambapo amejigusa aseme sasa macho ya watu wengi mno yananiangalia huko. Yaani hana hiyo. Yaani yeye hana muda. Kwa hiyo ni wa namna hiyo. Tujue kwamba yani ni Mungu halisi. Yuko hapa katika uhalisia wake. Mungu kweli na Mungu na mtu kweli yuko hapa katika uhalisia wake. Ile nafsi ya pili ya Mungu wa milele iliyotoa ubinadamu kwa Mama Bikira Maria, akazaliwa na Mama Bikira Maria, alafu akakaa kati ya watu, akateswa mateso ya msalaba, kifo, akafufuka fresh. Yuko hapa, yuko hapa. Sasa ndio maana mmeona mababa leo, kuanzia Baba Askofu Mkuu wa Dar es Salaam alituadhimisha misa, amesisitiza sana imani. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani kuu kwa jambo hili. Na Baba Askofu Simoni amesisitiza kweli imani kuu, yaani yuko hapa. Sasa alipotumaliza ni kwenye huo udogo. Hebu fikiria mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana yuko hapo. Yupo hapo kabisa. Hajachukua nafasi kubwa kama sisi huku ndani, lakini yuko hapo. Sasa ndio inadai imani kwamba aliyosema, huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu, ni maneno ya Mungu. Na Mungu akisema ni kwa milele, hakuna cha kusema badilisha kidogo, abadilishe nini? Inabana kwa milele yote. Kwa hiyo sasa tunabaki katika imani tu, ndio tunapaswa ni lazima tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu sana, kumwomba Yesu wa Ekaristi sana atuongezee imani katika fumbo la Ekaristi takatifu, katika ibada takatifu ya misa, lakini pia katika kumwabudu hivi. Unajua ni zawadi kubwa sana eh. Ni zawadi kubwa sana. Zawadi kubwa mno kwenye kanisa la Tanzania. Huko kwenye hizo altare kila wakati anateremshwa. Kuna Jumapili kuna maparukia kule Moshi ana misa 6, ingine misa 7, bado za Vigangoni. Kuna maparoko wanaoniambia baba askofu, ukijumlisha misa zote za Vigangoni kwa Jumapili baba ni 21. Naambia hongera baba.
Uendelee kukua hivyo hivyo na hilo jambo. Kwa kweli sasa just imagine kweli hiyo ni parokia moja, tusidishe maparokia yote ya huko parokia ya hiyo jimbo, sidisha maparokia yote ya kanisa la Tanzania. Jambo kubwa sana tunalo. Na sasa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nenda ukasome pale Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7. Waisraeli wanasema kweli walipoona lile sanduku la agano wanasema yani kwa kweli, yani sanduku la agano, yani Yesu, yani Mungu alikuwa amekuja kuishi na sasa anasema kwa kweli sasa tunaelewa kwamba hakuna taifa lolote duniani lenye Mungu wao aliye karibu nao kama sisi. Yaani sisi tuna Mungu kati yetu. Mimi napofanya tafakari kwa Ekaristi Takatifu daima nakumbuka maneno hayo. Naliona kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki lina hazina kubwa sana ndani yake. Na kwa bahati nzuri ulimwengu mzima ni kanisa Katoliki tu tuna Mungu ndani yetu kwa namna hii. Mungu ambaye ni yupo mzima kwa uhalisia, ni fresh, yuko live. Ni kanisa Katoliki tu. Ndio maana anawashangaa kweli mnapokimbilia kwenye hayo makanisa mengine mnatafuta nini tu? Tunapokuwa na kitu hakuna kanisa lingine lolote ulimwenguni wala jumuiya ya aina yoyote ambayo ina Mungu wao nyumbani na Mungu wa kweli wa milele kama kanisa Katoliki. Ni sisi tu. Sasa mahangaiko mnayapata wapi? Mnayapata wapi? Tutafundishwa kesho juu ya makanisa yalivyoenea kila mahali. Mba ndugu zangu, kweli na hata kwenye tendo hili nilipo, baba askofu mmoja ameniambia ni wewe unaiongoza ibada ya Ekaristi Takatifu. Nikamwambia ndio. Akaniambia waambie mapadi na sisi maaskofu tuambie ibada hii ya baraka takatifu na kumwabudu Yesu wa Ekaristi ienee katika Tanzania yote, ni ya maana sana. Kwa hiyo mimi natii baba askofu, nafikiri unanisikia, ndio nalisema sasa hivi. Kwa hiyo jamani, tumeambiwa ibada hii isiadhimishwe mahali pamoja tu. Ibada ya baraka ya sakramenti kuu, licha ya wale wenye hizo kanisa za kumwabudu muda wote au siku moja, lakini tujitahidi, yani Wakristo wetu wakae na Yesu wa Ekaristi namna hii, iwe ni Jumapili jioni saa 10 mpaka saa 11, iwe ni Alhamisi itakayochaguliwa na baba paroko na mapadi wa pale na baba askofu wa jimbo. Baraka ya sakramenti kuu inaleta baraka nyingi sana, hasa kwa hawa watoto wetu. Hawa watoto wa Yesu. Watoto wa Yesu wanapenda sana mambo haya, ndiko wanakupatia wito utoto wa Yesu. Lakini wagonjwa, kuna ambao wanakuja kabisa ni wagonjwa, wanasema leo nimesikia ni Alhamisi, kuna saa ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi tangu saa 11 mpaka 10, mimi twende nikakae na Yesu. Ambapo sasa napenda hapo aniangalie mimi nimwangalie Yesu baba, na nafikiri kwamba nitafurahi na naamini nitapona. Nakwambia nenda ukakutane naye. Naona? Kwa hiyo watu wengi sana wana ibada na mambo haya. Na kanisa la Tanzania, jinsi Mwenyezi Mungu anavyotujalia zawadi nzuri ya mapadi na mashemasi, ni kwa nini tusiendeleze zoezi la namna hii katika kanisa lote? Kwa sababu tunakaa naye. Tunakaa naye. Sasa katika somo hili ambalo tumelisikia, kuna jambo moja ambalo limeniguza kwamba Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nyinyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Kumbe nikajua kwamba hata sisi tunapokuwa tuna zawadi kubwa namna hii ya Ekaristi, ni lazima tujijengee mazoea ya kuwa na muungano na Yesu, muungano wa dhati kabisa. Waingereza wanaita ni intimate communion, intimate relationship, intimate union, yani kuungana na Yesu kabisa, ili Kama kweli akitujalia zawadi ya imani, tunaungana naye hivyo, hasa kwenye Ekaristi Takatifu, kwenye misa takatifu na katika kumwabudu. Tukiwa hivyo tumeungana naye kabisa. Tumeungana naye kabisa kwa imani, kwa matumaini, kwa upendo, kwa subira pia na kwa uvumilivu. Tutapata baraka nyingi sana kutoka kwa zoezi hili. Nyingi sana, nyingi. Mambo mengi sana tunakuwa nayo, nyinyi wazazi, nyinyi ambao mna ofisi mbalimbali kubwa, mapadri, watawa, maaskofu, hayo mambo ambayo yanatuletea giza kabisa siku nzima na nyuso zinabadilika kwa sababu ya mambo tuliyobeba, hatuna mahali pa kuyatolea. Tuje kwa Yesu wa Ekaristi. Tuje kwa Yesu wa Ekaristi. Tukae na Yesu wa Ekaristi. Tukae naye. Na tuwe na muda. Ukiharakisha harakisha mno hakuna. Tumia muda saa moja pamoja na Yesu. Funga mlango kabisa kwenye chepo yako, we baba askofu, we mapadi. Mapadi wengine siku hizi mama ameanza utaratibu nzuri wa kumweka Yesu wa Ekaristi katika nyumba za kulala na watawa vema kabisa. Mubaki na Yesu na mkifa usiku mpe na Yesu huko ndani. Sasa hili zoezi ni muhimu sana sana. Na sio lazima tunapokaa na Yesu wa Ekaristi na maneno mengi. Yaani sala yenyewe ndio hii. Yesu wenyewe ndio sala. Naona watu wengine wanahangaika kila wakati nikija kule kwenye chepo ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi pale Moshi mjini, naokota makaratasi ya Mtakatifu Tadei, ya Mtakatifu Monica, ya Mtakatifu maziwa ya Mtakatifu Veronica, maziwa. Yaani mimi siwezi kusema ni upumbavu, lakini unahangaika mno. Unajihangaisha na mambo. What is your problem? The prayer is here. The prayer is here. Wewe tumia saa moja hapa tu, unamwambia wewe, unamwambia nimekuja, unafahamu mambo yalivyo. Wewe si ndiye uliniumba? Unafahamu kila kitu. Utaona maajabu unavyogeuzwa, unavyobadilishwa. Yaani ukiona wanapiga vyo makofi, wanatoa ushuhuda. Ni watu wanatoa ushuhuda wa Yesu wa Ekaristi. Si kweli eh? Ehe. Sasa na wengine tuige. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa kweli tendo hilo, kumbe Yesu hapa kwenye maandiko matakatifu anatualika tuwe na umoja wa karibu sana naye. Tukiwa na umoja wa karibu na misa takatifu, kukiadhimisha misa takatifu mara nyingi, yani na matatizo yetu. Mimi nawaambia daima Wakristo wangu, mnatoka wapi na matambiko? Matambiko ya nini? Uchawi wa nini? Upumbavu hali ya juu huo. Yaani mkamateni Yesu wa Ekaristi. Fanyeni novena kwa Yesu wa Ekaristi siku tisa, siku tisa. Novena ya kwanza siku tisa, siku tisa, siku tisa, siku 27. Yesu atatoa tu. Yesu sio mchoyo. Yesu ni mkarimu sana. Mnahangaika mno, mnahangaika mno. Hamjui tuna nini nyumbani, mnahangaika mno. Mnahangaika. Yaani kama kuna uchawi, uchawi ndio huu hapa. Yaani kama kuna kitu ambacho unataka ukione, ambacho unatafuta kwa mchawi, kiombe kwa Yesu. Kama unataka kumpata mchumba we kijana, njoo kwa Yesu. Mairisi unayapata nini? Mairisi atakusaidia kitu gani? Mairisi hakusaidii. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Fanya novena kwa Yesu wa Ekaristi. Fanya novena kwa huruma ya Mungu. Fanya novena kwa Mama Bikira Maria. Fanya novena kwa Mama Mtakatifu wa Yesu. Tukimbilie nyumbani kwetu, kuna vya kutosha. Mbe ndugu zangu, nilikuwa naomba tujenge urafiki na Yesu. Jenga urafiki. Sitaki muimbe, lakini mnafahamu ile wimbo eh. Tujenge urafiki na Yesu. Tujenge urafiki na Yesu. Hapo ndipo shule yetu kuu. Tujenge urafiki na Yesu kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Hatutapoteza. We will not be the losers. Kwa kweli tutakuwa tunegea nasi kila siku tu. Kwa hiyo alafu lakini la mwisho ameizungumzia sana Father Mosha, na mimi nilikuwa nimeshaandaa hilo katika side, nikaona Father Mosha ananisaidia. Kwa kweli tuwe Eucharistic people. Tuwe ni watu wa Ekaristi. Wakristo wa Katoliki, kama tumepewa zawadi kubwa namna hii, ni kwa nini sasa tusiwe watu wa Ekaristi? Kanisa Katoliki la Kiekaristia, ametuambia Baba Mtakatifu yani Paulo wa Pili. Kanisa takatifu ni la Kiekaristia na halina uzima bila Ekaristia.
Sasa kwa nini sisi na sisi Wakristu tusiwe ni Wakristu wa Kiekaristi? Yaani imani yetu, upendo wetu, furaha yetu, matumaini yetu. Lakini pia alivyotufundisha Father Mosha, yani ule undugu. Yani Ekaristi Takatifu ni Ekaristi ya undugu. Yani kule kwenye siku ya Alhamisi Kuu Yesu amegeuza Ekaristi Takatifu kuionyesha sakramenti kama wengine, ameionyesha katika mtindo wa service, katika mtindo wa kutumikiana. Yaani watu wa Ekaristi Takatifu ni watu wa upendo wa kindugu, ni watu wanaopendana, ni watu wanaosameana, ni watu wanaobebana, ni watu ambao hataki yoyote katika ile jumuiya aingie katika uchungu, katika kuwa mdogo, yani daima ainuliwe. Ni kwa nini tusiwe ni watu wa Kiekaristia, Wakristo wa Kiekaristia, familia za Kiekaristia, jumuiya za mapadi za Kiekaristia? Pale mnapoishi wawili watatu, mbebane, mwe kitu kimoja, mfurahi, mpendane, mtembee pamoja, mshone suti zinazofanana, mashati yanayofanana, viatu vinavyofanana, mnatoka nje hapo. Hey, sababu mnatoka nje hapo wakati kama huu na tunakuta yani kama mnatembea kule parokiani kuta mnasali rosari, mnatembea mnafika kule mnarudi, mnatembea nikiona yale makanzu yenu au yale masuti yenu, nasema kwa kweli hapa kuna umoja wa Kiekaristia. Hapa ameshikana. Hapa si rahisi mtu yote atoke huko mtaani aingize kitu hapa. Lakini mnapojiachia hivyo mapadi, mnajua mna maadui wengi, watawasambaratisha. Mungependana. Umoja. Yaani tushikane katika jumuiya za watawa, tuwe kitu kimoja. Mnajua sisi maaskofu, mapadi, watawa hatuna nyumbani tena. Nyumbani kwetu ni kwenye jumuiya. Tukikosa maisha ya jumuiya ambayo kuna undugu, kuna upendo, tutapata shida sana. Iwe ni kwa watawa wa kike, wa kiume, iwe ni kwa mapadi, tutapata shida kubwa sana. Maana tutakwenda wapi? Hawana familia. Halafu wana pombe, yani wanaweza kutoka hapo kwenye barabara hapo wakasimama kwenye kiduka wakanywa pombe kidogo. Sisi tutakwenda kunywa wapi? Ukigeuka huku kanisa linakuangalia, yani kuna nyumba nyingine za mapadi hapa, mara moja ukifungua mlango ni kanisani, ni altareni hapa. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu mababa wa kanisa, kwanza maandiko matakatifu na mababa wa kanisa wanatuambia Ekaristi Takatifu ni mwanga, Ekaristi Takatifu ni nguvu, Ekaristi Takatifu ni umoja, Ekaristi Takatifu ni kifungo cha mapendo. Na siku hizi kwenye lugha mpya wamesema nini? Wamesema sio kifungo cha mapendo tu, wamesema kuna lile linalobana watu huko kwenye huko prison huko. Sikutaka hicho Kiswahili lakini wameweka hapo. Wamesema ni nini? Ni nini? Kingo wa maisha. Kwa hiyo sasa sisi lakini hebu tuone kweli kama Ekaristi Takatifu ina hizo sifa, ni mwanga. Sisi tunatoka wapi na hizo alama za giza giza tunazozungumzia kwenye familia? Sisi ni watu wa mwanga. Mwanga unaangaza. Ekaristi Takatifu ni nguvu. Sasa hizo nguvu nyingine zinapata wapi nguvu ya kutufanya mpaka tunakonda, tunasema eti kuna mkono wa mtu hapa nyumbani ndiye anayenimaliza? Hakuna, ni wewe mwenyewe unajimaliza. Hakuna mkono wa mtu. Nguvu ya Ekaristi, nguvu ya Ekaristi inaondoa yote. Alafu umoja. Ekaristi ni umoja. Ekaristi ni kifungo, kifungo cha upendo. Inafunga. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tuko watu wa namna hii, ni kwa nini tusiwe ni watu ambao kweli tunaweza kuwa ni watu wa Ekaristi, tukawa ni watu wa pekee kabisa kwenye makanisa yetu, kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye jumuiya tunazoishi? Yaani kwa kuna mabadiliko, hata nyuso zitabadilika. Mnajua tumebana bana na mambo mengi mno, mpaka nyuso zinabadilika. Kumbe ni sisi wenyewe matatizo yetu yanatumaliza, hatujayaleta hapa, hatujajifungua. Sasa tujifungue. Tuna mmoja mkubwa sana kati yetu ambaye mwenyewe ni mwanga, ni nguvu, ni umoja na ni kifungo cha mapendo. Anafunga mapendo, huwezi kujiondoa pale. Huwezi kujiondoa pale. Kwa hiyo tujitahidi tuwe kweli namna hiyo, na kama alivyotufundisha Padre Mosha, yani ule undugu sasa wa kubebana, wa kusaidiana, wa kuona kwamba ndugu yangu ni fahari na mimi ni fahari. Siwezi kusema neno lolote ambayo ni baya. Majungu yanatoka wapi kwenye jumuiya zetu za kanisa, Na za huko kwenye familia, majungu, umbea, unatoka wapi? Sisi ni watu wa Ekaristi. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Naomba katika kipindi hiki ambacho Mama Kanisa ametujalia kwa hekima na busara yake, wakatuwekea daima tuingie kwenye tafakari ya Ekaristi Takatifu, tuwe na kongamano kila baada ya miaka 4. Kweli naomba, yaani hizi sala tunazosali, haya mafundisho mazito na namna tunayoyapata, na hizi nyimbo tunazosikia, na huko kubadilishana huko nje, kweli yatusaidie tuondoka hapa tukiwa ni watu wa Ekaristi na ambao tuweke malengo ya kumpenda, ya kuwa na imani zaidi. Tumwombe Yesu wa Ekaristi atuongezee imani. Unajua imani ni zawadi ya Mungu, hatuwezi kuforce. Tumwombe daima tunapokuja mbele yake, tumwambie nakuomba uniongezee imani katika fumbo hili la Ekaristi Takatifu. Nakuomba, sijatosheka, niongezee imani katika fumbo hili. Mambo yako ni makubwa, ni makubwa mno, niongezee imani. Tumwombe atuongezee imani katika fumbo hili. Lakini tumwombe pia atuongezee upendo, atuongezee matumaini, atuongezee juhudi kwa Ekaristi Takatifu, atuongezee furaha ya kuichangamkia Ekaristi Takatifu kwa nyimbo. Waimbaji si mnajua kuna wengine nyinyi hapa mnaimba vizuri sana, wengine wanaimba wamechoka choka sana. Hapa mnaimba vizuri kwa kweli, hongereni sana. Sasa wewe umeshakuja mbele ya Yesu. Shida yako nini tena? Umejamwimbia Yesu, alafu tena unanuna. Imba kwa furaha, alafu angalia atakayokutayarishia. Kumbe ninaomba tutoke hapa kweli tukiwa na maazimio kwamba hili fumbo ninaomba liwe la kwangu kwa namna ya pekee zaidi, katika imani, katika upendo, katika unyenyekevu, katika matumaini kwamba Yesu hawezi kuniacha, katika furaha, katika kulifurahia mimi mwenyewe, kulipeleka kwenye familia yangu, kwenye jumuiya yangu, kule parokiani, kule nyumbani, basi ili watu wengine pia waweze kutuonea wivu mtakatifu, waseme wanatamani kuwa na sisi, na sisi tuwaambie sio sisi, twendeni kwa Yesu, sio sisi, twendeni kwa Yesu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.